Haraka. Embe tumshangilie Yesu. Embe inua mkono wako juu, sema Yesu asante, ninakupenda Yesu, naomba usiniache Yesu. Vita hivi pasipo wewe sintashinda, sintashinda. Na wale wote wanaoinuka kwa ajili yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara yangu, sema warudishwe nyuma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Hebu tusimame. Kitabu Matendo 16:26. Matendo ya Mitume 16:26. Matendo ya Mitume 16:26. Sema kama Mungu aishivyo, hakuna atakayeweza kunizuia. Sema hakuna. Mahali popote nilikofichwa, sema nitatoka hapo na nitashinda kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu.
Sura ya 16 mstari wa 26, nasoma kwa msaada wa Bwana. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Amen.
Haleluya. Embo anzia 23 tupate picha ni nani?
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Haleluya. Haleluya. Wangapi wanayo imani? Haleluya. Sema baada ya muda vifungo vyote vitalegea, vitalegea kwa jina la Yesu Kristo. Sema hata kama amenifunga kwa minyororo, hata kama amefunga watoto wangu, hata kama amefunga biashara yangu, sema baada ya muda tu nitakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Wengi ambao wamewahi kusoma mahali hapa habari za Paulo na Sila, tunaweza tukajifunza ni jinsi gani walikamatwa wakawekwa gerezani, na walipowekwa gerezani hawakukaa kama watu wengine wanavyokaa kupiga stori. Wao walikuwa wakimuomba na kumsifu nani? Mungu. Haleluya! Mpaka watu wengine wakawashangaa, inakuwaje? Ndipo Mungu aliposema ngoja niingilie kati. Haleluya, haleluya. Na baada ya kuingilia kati, Biblia inasema lile lile jambo lililotokea wakati Yesu alipofufuka, tetemeko ndilo lililotokea. Haleluya. Biblia inasema tetemeko kuu likatokea, milango ikafanyaje? Ikafunguka yenyewe pasipo kufunguliwa. Haleluya, haleluya. Sema Yesu Kristo, haijalishi wamenifunga na nini, baada ya muda tu mateso yote, vifungo vyote, minyororo yote, makofuli yote, sema yanaenda kudondoka, yatadondoka kwa jina la Yesu Kristo, na hawataniona tena, hawataona kazi yangu tena, hawataona watoto wangu tena.
Hawataona kibali changu tena kwa jina la Yesu Kristo. Ukiendelea pale kwenye 27, wale maskari ambao walikuwa wanamlinda na mtutu, Biblia inasema kwamba walitaka kwenda kujiua. Hebu endelea kusoma pale 26, 27, 28. Wale walinzi, Paulo akawaambia hapana, msiende kujiua. Haleluya. Msiende kufanyaje? Kujiua. Na anaye pambana na wewe baada ya muda si kitu machoni pako. Haleluya. Haleluya. Wako waliosema hutapiga hatua, waliosema hutapiga hatua, lakini tunaenda kupiga hatua, na sio kupiga hatua tu. Sema tunaenda kumiliki. Tunaenda kumiliki. Na wao watanishangaa kwa jina la Yesu Kristo. Natamka hizi baraka zije kwako kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kusoma hapo haraka haraka muda.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Amen.
Haleluya. Haleluya. Nataka nikutie moyo wale wote walioinuka kwa ajili yako, usiwaogope. Haleluya. Haleluya. Ni kitu kidogo sana kwako, baadaye watakupigia saluti. Haleluya. Haleluya. Kasirika, sema kama Mungu wangu aishivyo, biashara yangu hakuna kurudi nyuma tena. Sema itasonga mbele. Watoto wangu hakuna kuanguka kifafa tena. Tumbo langu halitazama poza tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa vilivyochukuliwa, sema vinaenda kurudishwa, vitarudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Nataka kila mmoja akafungue kinywa chake aombe. Anaweza akajua amekwama wapi, lakini tuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Mateso yote yatabaki wapi? Hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kila mmoja akapaze sauti yake. Paza sauti kwa nguvu. Maana yake ukiamini kabisa kwamba Yesu yuko mahali hapa na lazima anaweza kabeba mzigo wako. Haleluya. 1, 2, 3, anza kupiga sauti. Omba, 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 omba. Paza sauti yako kwa nguvu. Mwambie Yesu, niko mahali hapa. Niko mahali hapa Yesu. Yatosha. Paza sauti yako, paza sauti yako. Ongeza sauti. Ongeza sauti haraka haraka, pambana. Mwambie niko mahali hapa Yesu. Hakuna ninachokifanya na mikono hii, lakini leo niko mahali hapa Yesu. Ukarejeshe afya yangu tena, ukarejeshe pesa zangu tena, kibali changu tena, kwa jina la Yesu Kristo. Haraka haraka, paza sauti, paza sauti, haraka haraka. Paza sauti. Hata kama amekufunga wakasema kwisha, wakasema hapana, leo ni siku ya kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Lazima wakatoke, wakatoke, watoto wasome kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mtoto kuanguka shuleni tena. Nafuta mashtaka yote, nafuta maneno yote katika jina la Yesu Kristo. Mashtaka yote yaliyosimama mbele yako wakasema wewe ni wa kuugua tu, wewe ni wa kulia tu. Nafuta maneno yote haraka haraka, futa, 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 futa mashtaka yote haraka haraka, futa magonjwa yote, futa pressure, futa kensa iliyotumwa kwako, wakasema wewe ni wa kulia tu. Endelea kufuta, endelea kufuta magonjwa, endelea kufuta kwa jina la Yesu Kristo. Endelea, endelea, endelea haraka haraka, endelea haraka haraka, endelea kufuta maneno yote, kazi zote, kazi zote, kazi zote, iwe ni magonjwa ya athma, haraka haraka yafute yote, yafute yote kwa jina la Yesu Kristo, yafute yote haraka haraka, Haraka haraka, yafute yote, haraka haraka, haraka haraka, yafute yote, haraka haraka, futa mashtaka yote, futa maneno yote, hakuna kuumwa mgongo tena. Haraka haraka, futa, haraka haraka, futa kazi zote haraka, kwa jina la Yesu Kristo. Walisema wewe ni wa kulazwa hospitali, na kata rufaa kwa jina la Yesu Kristo. Kata rufaa maneno yote, waraka ulioandikwa kwa ajili yako, waraka ulioandikwa kwa ajili ya watoto wako, eti watoto wako watasoma. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, lazima wasome, watasoma, watasoma kwa jina la Yesu Kristo. Haraka haraka, futa maneno yote, futa maneno yote, futa maneno yote. Nenda nyumbani kwako, futa mashtaka yote, hata kama wamenena nini kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya biashara yako, futa, futa kwa jina la Yesu Kristo. Yafute haya mashtaka haraka haraka, yafute. Wakasema utajenga nyumba, tunaenda kujenga. Atajenga, nimesema atajenga, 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 nimesema atajenga kwa jina la Yesu Kristo. Atajenga, na sio kujenga tu, hata na watoto wake watajenga. Nasema watajenga, watajenga kwa jina la Yesu Kristo. Ita pesa zako, ita heshima yako, hivyo ilivyowekwa gerezani. Nasema ita haraka haraka, chochote kilichofichwa wakakizunguka, wakafunga na kofuli, wakaweka mlango, wakaweka ukuta. Bomoa ukuta haraka haraka, bomoa kuta zote, bomoa kuta zote katika jina la Yesu Kristo. Bomoa, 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 bomoa. Endelea, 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 endelea. Endelea kufuta maneno yote, mashtaka yote, kazi zote, hila zote zinazosimama kwa ajili yako. Bomoa kuta zote, bomoa maneno yote waliokutamkia wewe, wakatamkia watoto wako, wakatamkia kazi yako. Bomoa maneno yote haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, kwa jina la Yesu Kristo. Kazi zote, kazi zote wamepangia watoto wako watakuwa walevi. Mimi nimesimama hapa, watalewa tena. Haraka haraka, haraka, kazana, haraka haraka, bomoa kuta zote, bomoa kuta zote, watoto wako watalewa tena. Haraka. Amen. Haleluya. Inua mkono, sema roho ya mauti iliyoko nyumbani kwangu, kwenye biashara yangu, sema njoo hapa. Kasirika, sema njoo hapa. Sema baki madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo. Sema ole wake anayeinuka kwa ajili yangu, anayeinuka kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kwa ajili yangu mimi. Sema na arudishwe nyuma, arudishwe nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Sema baada ya muda sintamuona tena, sintamuona tena. Sema naenda kuteka baraka zangu, heshima yangu, kibali changu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote wanaoona wivu kwa ajili yangu, wanaona wivu kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya nyumba yangu, sema na waaibike, waaibike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mshangilie Yesu. Haleluya, haleluya. Haya ni mabadiliko, sio kila siku mtu aanguke jamani, si ndio jamani?
Kuna siku utafika mahali hapa tunaomba na kushukuru tu, sinatosha? Amen. Nakaribisha.
Mshangilie Bwana kwa matendo makuu. Haya makofi hayatoshi tafadhali. Naomba ushike sadaka yako tukamshukuru Mungu kwa matendo makuu. Shika sadaka yako mtu wa Mungu. Inua mkono wako juu uliobeba sadaka. Baba, asante kwa matendo yako makuu Mfalme. Hakika nimeuona mkono wako mahali hapa. Asante kwa udhihirisho wako, asante kwa nguvu zako, uwezesho wako. Asante kwa kutuponya Baba yangu na Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo. Tazama wanao wamebeba sadaka katika vitanga vya mikono yao. Ninaomba Mfalme wa mbingu na kapate kibali machoni pako Bwana, na zikawa harufu nzuri ya manukato kwenye kiti chako cha enzi. Utukufu na heshima tunakurudia wewe Bwana katika jina la Yesu Kristo, amen. Watendakazi ongoza watu. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu kwaya.